Wote kuelekea katika ulingo wa siasa, sijui watatangaziwa wananchi na kina nani. Tony Kwalanda, sera zako.
Asante. Nashukuru kwa kwanza kabisa nilikuwa nimesahau kuwashukuru watu wangu wa Manda Shivanga kwa kunipatia fursa hii ya kuwa hapa, manake ni hao ndio walinichangia pesa ambazo nilipa kwenye basi, wakasema chukua pesa, chukua ienda weka gari mafuta, enda Citizen. Kwa hivyo watu wa Manda Shivanga nashukuru, wazazi wangu pia nawashukuru sana, manake sasa hivi wanatizama kule Harambee. Hiyo ni eneo moja kule Manda Shivanga. Mzazi wangu babangu alinishika mkono, niliketi pamoja, ndio zile pale wakasema kwamba tusalimie.
Salamu lazima.
Shukran sana kwa wazazi na ndugu zangu wote ambao jamii ambao alinipatia nguvu za kusimama. Sera zangu tayari mimi naziendeleza. Mwaka 2006 Patience akiwa alikuwepo kule Daystar, mimi nilikuwa natafuta Secretary General wa shule wa viongozi wale wa chuo kikuu cha Daystar University.
Ndio.
Na nakumbuka mwaka ule kulikuwa na mvua nyingi. Sehemu ya Kuvasali iko kule Malava, haiko kwenye eneo wadi yangu, lakini iko katika eneo bunge la Malava. Niliomba shule basi mzima, basi ya watu 42. Tukachukua pesa, tukachukua chakula, tukachukua nguo, tukachukua vitu vifaa vingi sana. Tukatembea Kuvasali kule Malava, tukaenda kuwasaidia zile familia ambazo zilikuwa zimeathirika kutokana na mporomoko wa ardhi. Tukaenda Budalangi, watu pale mafuriko ya maji, tukawasaidia vile vitu ambavyo chuo kikuu cha Daystar kilikuwa kimetupatia. Kwa hivyo uongozi haukuanza tu ati sababu nilienda kuketi na wao nikatoka kwenye newsroom nikaenda kule atukwenda kutafuta. Hapana, uongozi ulianza kitambo. Sera zangu tayari zishaendelea. Kwa sasa hivi kuna familia kama tatu hivi tayari tumewajengea nyumba. Nilitafuta uhusiano na kampuni ya kibinafsi fulani iliyoko kule Athi River. Nikawaomba mabati, nikawaomba miti zile za kujenga. Nikawaambia niko na familia ambazo hazina nyumba za kuishi, tafadhali kabla Krismasi tuwajengee nyumba. Kwa sasa hivi wanaketi, sababu mvua imerejea, wanapako na mabati mpya zaidi ya rangi ya bluu, wanaishi kwa nyumba, wanachoma mahindi, wanafurahia.
Naam.
Tayari tushafanya hivyo na tutaendelea na hiyo shughuli, maanake hii kampuni itaendelea kusimama na mimi katika safari yangu. Makanisa, hakuna kanisa ambayo nimekosa kutembea katika wodi ya Manda Shivanga. Kuna kanisa ambayo tayari, maanake mimi nataka ile empowerment, mnasema kwamba kuna girl empowerment. Mimi katika wodi yangu lazima tu empower makanisa. Makanisa kwa kawaida utasikia kwamba wanaitisha harambee, wanaitisha vitu fulani wakati kutoka wakati mmoja hadi mwingine. Lakini katika uongozi wangu tayari ambayo tumeanzisha, tumeweza kusaidia makanisa kuweza kuwa na vifaa vya PA system, vile vya kipaza sauti, ndio kisha waweze kutumia kwa makanisa na pia waweze kuweza kuhire out ili waweze kupata pesa ambazo zitawasaidia. Isikuwe tu kila siku makanisa ni harambee ya omba omba. Hapana, tunataka pia sisi viongozi ama sisi wananchi tuende kwa kanisa tuwaombe, sababu wako na miradi ambayo inaendelea na inawaletea pesa.
Naam.
Tayari tushafanya hivyo. Haya, mwingine pia vyama vya wamama, vyama vya wazee. Kwa sasa hivi nimetembelea vyama karibu 8 na tumeweza kujua ni nini hasa wanapenda kufanya. Wanapenda kufanya biashara kuku, wanapenda kufanya biashara ya ng'ombe, wanapenda kufanya biashara ya ukulimaji wa miwa, sababu katika wodi yangu tunafahamika sana kufanya ukulima wa miwa, sababu tuko na kiwanda cha miwa kilichopakana katika wodi moja na hadi nyingine yangu, inajulikana kama Butali Sugar Company. Hapo ni kiwanda ambacho kinasaidia sana jamii yetu. Kwa hivyo sisi ukulima na hivyo vyama, tumwambie hivi vyama vikae pamoja, tutaweza kutafuta benki. Kuna benki tayari zimeniambia kwamba tafuta hivi vyama, viweke pamoja, formalize them, wakuwe registered, wakuwe na viongozi na tabaka, zile structures. Sisi kama benki tutakuja tuweze kuboost hizo vyama viwe ni vikundi ambavyo vitanufaisha na kuajiri wamama wetu, vijana wetu. Tayari inaendelea hadi sasa.
Naam, kwa kweli nafikiri Tony anazungumza mengi. Kabla tuelekee Mombasa, kuna swali ningependa kuwauliza kila mmoja wenu alafu tuelekee kwa Mtalaki. Unasema kutoka mwaka 2014 uliangalia jinsi mambo yalivyo, ukafanya tathmini yako hapo, ukasema hapa Kitui ya Kati nataka kuweza kutafuta kiti cha ubunge. Lakini kila eneo lina hesabu zake tofauti za kisiasa. Nini ambacho kilikusukuma mpaka ukasema kwamba mimi chama hichi, mimi kama Boni Msambi ndio nitasafiri nacho kutafuta kiti cha Kitui ya Kati?
Nashukuru sana kwa swali lako. Umeanza vizuri kwamba nilizunguka kwanza nika wasikiliza watu wangu ndio niamue chama. Sasa mimi nilipowasikiliza waliniambia kwamba hawataki kuchagua chama. Kwa miaka mingi wamechagua mtu kwa sababu ya chama na hawajasaidika. Sasa wakaniambia sisi uje na chama ambacho kinaitwa Ngiti Association Party, Tutakuchukua. Uje na chama kipi? Tutakuchukua. Kwa hivyo waliponipa hiyo ruhusa, mimi nilikwenda nikitafuta chama ambacho kina maoni sawa ama maono sawa na yale yangu, na nikakipata, na nitasimama na UDA kwa sababu watu wangu hawaangalii chama, wanaangalia utendakazi. Lakini iwapo watateremka kuangalia chama, watapata kwamba mikakati nilionayo ndio UDA ilionayo. Mfano mzuri, tayari nilikuwa na mikakati ya kusaidia vijana kwa kuweka katika sako kama nilivyoeleza. Ukimsikiliza naibu rais William Ruto anasema 50 billion shillings akiingia kama rais zitateremka kule chini kwa vijana ndio wakaweze kufanya biashara wainuke. Ndio maana tunasema bottom up.
Semi kitu Patience.
Patience.
Nini kwako ulizingatia pa ukasema kwamba hiki ndio chama ambacho mimi nitakuwa na safiri nacho kutafuta ugavana kaunti ya Taita Taveta?
Kama nilivyokueleza, hivi sasa kaunti ya Taita Taveta imesema ni zamu ya mao, inasema kwamba ni nafasi ya mama. Na sisi tulipokuwa tukitembea katika sehemu pembe tofauti tofauti za kaunti ya Taita Taveta kuwasikiza wakazi wa kaunti ya Taita Taveta, wengi wanasema hivi sasa tungependelea kuwa na baba pale juu, na hapa kwa kaunti tunataka mama. Tukiwapo tuko katika Azimio, mrengo wa Azimio, hivi sasa sisi tumesema ni mama, na tukafikiria hivi sasa tuko katika nafasi nzuri sana kama wanawake, na itakuwa vyema sana kusimama na mama ambaye tayari ameshakuwa gavana, yeye ashafanya yake mengi. Kitui hivi sasa inasikika sana kwa sababu pale kumekuwa na uongozi wa wanawake, na mimi nikafikiria vile mimi pia ni mwanamke, ningetamani sana kutembea na mwanamke mwenzangu. Kwa hivyo mimi niko katika chama cha NARC ambacho ni chama kinaongozwa na gavana wa Kitui ambaye anajulikana kama Charity Ngilu. Kwa hivyo sisi tuko katika hapo, tunajua kwamba tuko na uongozi tayari. Yule ni mama anasimama na mama mwenzake. Tunasema pia sisi tunaweza kupeleka kaunti yetu ikawa katika kidogo ile level ya Kitui, na sisi tutaipita hata level ya Kitui. Kwa hivyo ndio tumesikiza kwa ground, tukawasikiza wananchi wao wenyewe ndio kusema, wanasema sisi huko juu tunataka baba, alafu hapa kwa kaunti tunataka mama. Hiyo nyumba ishakamilika, kuna baba na kuna mama, tushafunga mchezo sasa.
Nyumba itakamilika.
Tony.
Tony Kwalanda.
Mimi ningependa kusema kwa uwazi na kwa rasmi kwamba nitasimama kama independent, sababu nakwambia ukienda ulize sehemu fulani pale Fubuye ama Namagara ama Shivanga, umuulize mwenyeji wote wa hizo sehemu, watakwambia kwamba hawajui hata chama ambacho yule mwakilishi wadi alisimamia mwaka ule uchaguzi uliopita, hawajui. Kwa hivyo mimi tuliketi chini pamoja na watu wetu wa Manda Shivanga wakasema kwamba Tony, tumeona maendeleo yako inaendelea vizuri, hata hakuna chama ambayo imekuwa ikisema kwamba inakusaidia. Kwa hivyo wewe simama tu kama Tony Kwalanda, Omwana Weshi Sambla, kwamba ndio uweze kutusaidia katika shida zetu. Na utakumbuka kwamba, acha niseme tu kwa baadhi ya vitu tumefanya tayari. Kuna shule ambazo shule za college kule TVET, ningependa mtaniwia radhi Kiswahili changu nafikiria kwa Kiluhya Kikabarasa hii kuongea Kiswahili kidogo, tafadhali mtaniwia radhi. Lakini kuna shule zile ambazo TVET tayari tumeshaanza kufanya uhusiano. Kuna wanafunzi karibu 6 ambao tutapeleka katika paid internships katika kampuni moja hapa Nairobi. Kuna kampuni nyingine pia ambayo inafanya magari ambayo itakuwa inafanya, kuna shule ya TVET iko sehemu ya Cheptuli. Pia tutaenda kuchukua pale wanafunzi tuwapeleke wapate kazi zile za kulipwa za internship. Tayari tulipeleka engine mpya katika shule ya TVET ya kusaidia wale wanafunzi wanafanya engineering ya magari. Saa hii wanafunzi wana engine mpya brand new ambayo ilipatiwa na kampuni kutoka hapa Nairobi. Kwa hivyo hizo kampuni zimeniambia, Tony, wewe simama. Kuna kampuni ambayo iko Marekani. Ningependa kusema lakini najua sababu ya sheria za hii station tuweze kusema hivyo. Kuna kampuni ambayo imeniambia, Tony, enda kwenye mashule za msingi pamoja na ile ya upili. Unda wale wanafunzi wakuwe katika vikundi ambavyo wataanza kufikiria kazi ama vitu vya ubunifu ambavyo wanaweza fanya. Hiyo kampuni ambayo iko Marekani imeniambia, Tony, wakizikusanya wakuwe na ubunifu, sisi tutakuja tuweke pesa katika hiyo miradi ambayo wamefikiria. Kwa hivyo tunataka watu waanze kufikiria kufanya kazi wakiwa wachanga.
Watu waanze kujisimamia wao wenyewe kwa wenyewe.
Semi kitu.
Wajisimamie wao kwa wao.
Ndio, wale wengine ukienda katika mataifa mengine watoto miaka 16, 18 wanalipwa kufanya kazi. Mbona sisi tungoje mpaka 22, 26 ndio unaweza kupata pesa zako mwenyewe? Hata sisi pale Taita Taveta, kila mtu pale atakuwa anafanya kazi yake, pesa mfukoni, chakula mezani.
Asante kwa kusema pesa mfukoni. Sisi kama UDA tunasema kwamba kazi ni kazi, pesa mfukoni.
Semi kitu. Na tutazungumza kwa kirefu na kina Boni.
Na chakula cha mezani.
Nafikiri kwamba mmekwenda katika swala moja muhimu kabisa. Je, changamoto ni zipi ambazo, maana kilikuwa kwenye mko studioni mnaona tu wanasiasa wakiomba sera, mmekwenda mashinani, Vipi? Je, hali ni shwari ama kuna changamoto zake? Wewe kama Boni, wewe kama unaotafuta ugavana na wakilishi wadi, ni yapi ambayo mmejifunza ambayo mngependa kuyazungumza mazuri na yale mabaya ambayo mnataka kuyafokea, pia tutawapa nafasi muweze kuyafokea. Lakini kule Mombasa ambako yupo Francis Mtalaki, baadaye tutakuwa tunaungana naye Kazungu Samuel ambaye pia yeye anatafuta uwakilishi wadi eneo la Bamba kule kaunti ya Kilifi, na pia vile vile kuna Philip Mbaji ambaye anatafuta ubunge katika eneo bunge la Rabai. Hawa ni wanahabari wameandika mengi, na pia Francis Mtalaki atakuwa anazungumza nao kwa kirefu kiasi, alafu baadaye tukirudi tuendelee na mengi hapa studioni. Kwa baada ya muda usiokuwa mrefu itakuwa tunakwenda kwa Francis Mtalaki, lakini kwanza ulimi.
Wanasiasa ni wale wale, ulimi hauna mfupa. Pate makala ya juzi jana.